Itafuatwa na kwa hivi sasa, mtazamaji, wananchi bado wana Aha, kama jinsi unavyoona kwenye runinga yako ni kwamba hilo ni jeneza ambalo liko na mwili wa Raila Odinga imeweza kufunguliwa pale katika uwanja wa Kasarani, na pale viongozi wa dini wanawasilisha maombi. Kuna wa dini ya Kiislamu, kuna dini ya Kikristu wako pale, na pia Rais William Ruto naelekezwa kwamba pia anatarajia kutazama huo mwili katika uwanja wa Kasarani. Mtazamaji, inaonekana ni kama zoezi sasa la kutazama huo mwili pamoja na kutoa heshima za mwisho za kiongozi huyu ambaye ameaga dunia na kuombolezwa na wengi limeng'oa nanga rasmi, ikiwa sasa ni mwendo wa saa 10:42. Tunaona pale mtazamaji, viongozi wa dini tofauti wamefika pale wakitoa maombi yao, ikiwa sasa mwili utaanza pia na kutazamwa na wale ambao wako pale ni viongozi wa matabaka mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa dini, viongozi wa serikali. Tunatarajia ni mengi tu ambayo sasa yataendelea kujitokeza. Mtazamaji, ni shughuli ambayo ilikuwa inatarajiwa kuanza mwendo wa saa 6, lakini kutokana na matukio na jinsi mambo yalivyoendelea kujitokeza, hali inaonekana sasa muda umeendelea kusonga, ikiwa sasa ni mwendo wa saa 10:43 jeneza lake limefunguliwa, yuko pale. Hebu sasa tusikilize.
Unity in hope. Receive him, O Lord, into the company of your saints, where there is no more pain, no more sorrow, but life everlasting. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Almighty and eternal God, we gather here with heavy hearts as we receive the body of our beloved leader, a hero, a mentor, a warrior, a patriot, a statesman, and your faithful servant, Right Honorable Raila Amolo Odinga. We thank you, O Lord, for the life you granted him to live amongst us, for his service to this nation and the entire world. We thank you for the love he showed to his family and fellow countrymen. Now, Lord, we seek you to strengthen our nation and us as a people. During this moment of sorrow, comfort his wife, Mama Ida, the children and grandchildren. Comfort the relatives, loved ones, and the entire nation. In this period of distress, bereavement, and grief, grant our country, Kenya, calmness, soberness, and thy peace that transcends all human understanding. Guide and strengthen His Excellency the President of the Republic of Kenya as he leads the nation through this period of mourning. This we pray through Christ our Lord and Savior.
We now progress to the viewing of the body, and we'll start with His Excellency the President, followed in tow by the
Let us pray. O gracious and ever-living God, in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, you gave to us your servant, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, whom you have now called to be with yourself. And to you we commit his soul, and we pray that, O gracious Lord, you may comfort his family and walk together with them every step of the way, and us as a nation, that we may be strengthened in you and watched by you and increased by you. To you we commit the soul of your servant now departed, that Heavenly Father, together with angels, you may grant him the everlasting kingdom. Through Jesus Christ our Lord. Amen.
We may now progress to the viewing of the body. We'll start with His Excellency, followed by the family. I request that we maintain our positions as I will guide you on the order. Mama Ida.
Mano maber wuon jowa, mondo obed jowa. Tiyo maber e piny. Erokamano wuon jowa. Erokamano.
His Excellency Uhuru Kenyatta, the fourth President of the Republic of Kenya. His Excellency the Deputy President. His Excellency.
The Prime Cabinet Secretary. Speaker of the Senate. Service Commanders, CDF. Service Commanders, Heads of Public Service, followed by Cabinet Secretaries, Head of Public Service first. ODM Party leaders, ODM Party leaders.